Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibu sana Mr. Bernard. Jisikie upo nyumbani na hapa ndo nyumbani kwangu.
Sawa sawa kabisa.
Huyu ni ndugu yangu, tunaishi wote hapa. Anaitwa Jeni. Ni ndugu yangu, yani ni rafiki yangu. Yaani ndugu yangu, rafiki yangu. Nampenda sana. Jeni, huyu ni mfanyakazi mwenzangu, anaitwa Mr. Bernard.
Karibu.
Asante. Safi. Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kupajua nyumbani, lakini pia sasa hivi nikiwa nasikia kiu kazini nitakuwa nakuja moja kwa moja utanikuta nyumbani.
We, sio kweli. Mimi pia nimefurahi umekuja kunitembelea, lakini japokuwa sipendi wageni.
Ile linalo mbaya, yani ninaongea kabisa live. Nimefurahi sana kwa kweli.
Basi ndio hivyo bwana. Jisikie huko nyumbani, mimi ngoja niende nikakuandalie yale mambo yako. Si unajua
Waenda kuandaa mazingira.
Mambo ya hapa.
Ila sasa usisahau kuku.
Wewe.
Kachumbari ya cabbage. Pilipili hoho.
Hamna shida. Hayo uliyoyataja ya mwishoni ya hoho utayapata.
Usisahau na nani sasa? Kuku nini? Unaitwa Jeni?
Ndio.
Una jina zuri sana. Alafu una macho mazuri.
Mwanaume ambaye nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe.
Na kitu ambacho nataka utambue, sitorudia tena kwenye maisha yangu. Nakuahidi.
Janet, Janet, wewe sio binadamu. Janet, wewe ni mnyama.
Useme hivyo.
Janet, hukustahili kukifanya ambacho umekifanya. Sikuwahi kufikiria kwamba siku moja Janet utakuja kubadilika. Sikuwahi kufikiria kwamba utafanya upumbavu ambao umeufanya. Tena upumbavu wa kudhamiria, kwa sababu kwangu hakukosa kitu chochote Janet. Hukukosa pesa, hukukosa mavazi, wala hukukosa kitu ambacho ulikihitaji kwa muda. Lakini Janet, ukaamua kunisaliti na kunivua nguo mamangu.
Useme hivyo. Useme hivyo, unakosea. Kumbuka mimi ni mpenzi wako. Siwezi kurudia tena maisha yako. Na endapo nitarudia, na kuomba unifanye kitu chochote.
Janet, ni bora ungekuwa umenikosea mara moja tu. Ningesema sawa mamangu, wewe ni binadamu umekosea. Lakini Janet, umekosea zaidi ya mara tatu, hii inaelekea mara nne, alafu makosa yote ni mazito. Hayo makosa kama angekuwa nyanya hata binadamu yote hawezi kubeba. Janet, umeniumiza, umeniumiza Janet. Kidonda hakiwezi kupona. Janet, wewe sio binadamu, wewe sio binadamu, wewe mdudu. Kitu ambacho nahitaji kukuambia sasa hivi, sihitaji kukuona katika nyumba yangu. Toka nyumbani kwangu Janet. Toka! Toka Janet. Janet, ondoka. Inuka uondoke. Unataka nitumie mabavu? Unataka nitumie nini?
Benani, unashindwa kunisamehe mimi? Unasahau wapi tumetoka? Kosa moja, hata kama mawili matatu, nimekiri leo, siwezi kurudia tena.
Kama ungekuwa unajua wapi tulipotoka, usingefanya upuzi ambao umeufanya. Usingetengeneza uchafuzi katika vitu ambavyo tumevipanga. Usingeweka uchafu katika malengo yetu mimi na wewe. Janet, ondoka. Mimi sihitaji nikuone nyumbani kwangu. Haikupangwa mimi niishi na wewe. Tafadhali. Tafadhali, ondoka. Inuka. Inuka ondoka. Aya, toka. Inuka ondoke. Aya, toka. Nenda.